Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mwaka wetu 2025. Tunakukaribisha kwenye mwaka mpya na tunasema Happy New Year. Asante sana kwa kuwa na sisi tangu tulipoanza kurusha hizi content mpaka sasa. Leo ni siku nyingine mpya na ya kwanza na nzuri sana kujifunza kwa mwaka huu. Tutakwenda kujifunza vitu vizuri, lakini kwa leo tutakwenda kufundisha namna nzuri ya kufanya maandalizi ya yale mawazo na nia kubwa, pengine vision na maono yako makubwa unaotaka kuyafikia. Tunakufundisha namna ya kufanya maandalizi ili uweze kuyafikia. Karibu uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Twende tukatizame pamoja, na naamini una kitu kikubwa cha kujifunza. Usiache kujifunza nasi. Karibu sana. Kwenye kila kitu ambacho unataka kukifanya ni muhimu sana uanze na maandalizi. Maandalizi ni ya muhimu sana kwenye kila jambo. Hata kama unasafiri, hata kama uko safari, unahitaji kuanza safari, huwa tunashauri uiandae safari, utengeneze maandalizi ya safari yako unayokwenda. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu tunaongelea safari yetu ni ya mwaka 2025, ni vizuri kuanza kufanya maandalizi ya mwaka 2025, ya safari yetu ya kuelekea Disemba mwaka 2025. Tutakapofika 2025 tuweze kuwa na kuyatimiza yale ambayo tunayatimiza, lakini yakitokana na maandalizi ambayo tunayafanya sasa. Kwa hiyo somo hili la leo nitafundisha tu kwa mifano na kwa weledi wangu na namna ambavyo ninafahamu maandalizi yameweza kuwa ni msaada mkubwa kwenye kila jambo ambalo nalifanya, na hata sasa niko kwenye maandalizi ya vitu mbalimbali ambavyo vitakwenda kutokea mwaka huu 2025. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambaye unatazama pamoja na mimi au unanisikiliza, uweze kuwa na utaratibu wa kufanya maandalizi. Kila jambo linahitaji maandalizi. Usikurupuke tu ukaenda kuanza kufanya kitu, ukakimbilia kutenda kabla ya kufanya maandalizi. Ni kila kitu kinahitaji maandalizi. Kwa wale ambao wanaendesha magari, kabla hujawasha gari unashauriwa ukague tairi ziko salama, gari iko na maji, mafuta yapo ya kutosha, kila kitu kiko sawa, service imefanyika. Ujiridhishe kabla hujanyenyuka, hujaendesha gari ile. Kwa hiyo hii ni principle, ni standard ya maandalizi kwamba kila jambo unalolifanya linahitaji maandalizi. Sasa mwaka huu ninafahamu kabisa wewe unayenitizama umeweka malengo. Umeweka malengo ya kuyatimiza mwaka 2025. Maandalizi yake unayafahamu? Unafahamu hicho unachotaka kukipata 2025? Unafahamu maandalizi yake? What does it take to prepare? Unahitaji kuwa na nini ili uweze kufanikiwa au kufanikisha malengo yako ya mwaka 2025? Ninafahamu watu wengi mmekuwa na nia, mmeweka malengo, pengine ni ya kifedha, kwa mwaka huu nataka nikue kiuchumi, mwaka huu nataka nimalize masters, mwaka huu nataka nitimize kitu fulani. Maandalizi yake umeyafikiria? Kwa somo hili ni kukurudisha tu nyuma kidogo, step ya msingi na ya lazima sana kufanywa kwenye kila jambo unalokwenda kulifanya, ni lazima ufanye maandalizi. Nipitie tu mfano, hata sisi hapa kabla hatujashuti hizi video leo hii tumekuwa na maandalizi ya kuandaa lighting, kuandaa kamera, setup ya eneo zima hili, mic kama inafanya kazi, kama ninasikika vizuri. Tumekuwa tuna maandalizi ya namna hiyo, na hatimaye wewe leo hata sasa unanisikiliza, unanipata, unasikia sauti yangu, unasikia nitakachokiongea hapa, kwa sababu hapo nyuma kumekuwa na maandalizi mengi sana, na mengine hata yameingiza gharama ambayo wewe huwezi kuona, Lakini kwa kuandaa tumeingia gharama hata ambayo tulikuwa hatuitarajii, lakini tumeingia gharama ili tuandae kitu kizuri ambacho wewe unaweza sasa hivi ukatazama na ukaona. Lakini tungeamka tu tukasema tuna shoot, tunataka kushoot video bila maandalizi, pengine hata picha hii isingekuwa na ubora unaouona, sauti isingekuwa na ubora unaouona, na kila mazingira yetu hapa yasingekuwa yale ambayo unayaona, na sauti na kusikiliza na ujumbe huu. Hata ujumbe huu umeandaliwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba chochote kile unachokwenda kufanya kwa malengo yako ya mwaka, hakikisha umeangalia na upande wa maandalizi kwamba ni kitu gani nifanye kiwe sehemu ya maandalizi. Nataka niwapitishe kwenye mfano mdogo mmoja wa kimaandalizi ili uweze kuelewa kwamba maandalizi huwa tunaposema maandalizi ni ya namna gani, ili ikupe picha na wewe ujiandae kwa namna gani. Natoa mfano mdogo kwamba kama ninahitaji kuwa mwandishi, nimeweka malengo yangu kwamba mwaka huu 2025 ninakwenda kuwa mwandishi wa magazeti au wa mwandishi wa habari. Tuchukulie kwamba nakwenda kuwa mwandishi wa habari. Ninafahamu kusoma na kuandika ni kweli, lakini ninahitaji sasa kuwa mwandishi. Ili niwe mwandishi wa habari, ninahitaji maandalizi. Na maandalizi ni kupata taaluma ile inayohusiana na uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima nijichunguze mwenyewe, ninayo taaluma ambayo inahusiana na uandishi wa habari? Na kama sina, ni lazima nifanye utafiti inapatikana wapi ile ninayohitaji, na pengine kwa gharama gani, na itachukua muda gani, ili uweze kufahamu maandalizi yatakuchukua kipindi kirefu namna gani. Ikawa miezi mitatu, mwezi mmoja, wiki mbili, wiki sita, inategemeana na maandalizi yako ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kwa hiyo maandalizi ya kuwa mwandishi wa habari ni kujifunza taaluma ya uandishi wa habari. Lakini kuna mwingine ananisikiliza hapa sasa hivi, yeye tayari ni mwandishi wa habari, tayari ana taaluma ya uandishi wa habari. Nataka nitembee na wewe uone namna ambavyo taaluma yako inaweza ikaongezeka, kakua kulingana na namna ambavyo mawazo yako na malengo yako unavyoyaweka ya ukuaji kwenye sekta ya uandishi wa habari. Kama wewe ni mwandishi wa habari, unataka kukua kidogo kitaaluma, ni lazima sasa ufikirie ukuaji wako unakwenda wapi na maandalizi gani ambayo unahitaji. Tuchukulie kwa mfano kwamba unataka kuwa mwandishi wa habari mahiri. Kwa hiyo ni lazima ubobee au ujifunze umahiri wa tasnia fulani. Pengine unahitaji kuwa mwandishi wa habari mahiri kwa masuala ya fedha, habari za uchumi na fedha. Unataka kuandika habari za masoko ya hisa, unataka kuandika habari za kibenki, unataka kufanya analysis za masuala ya kifedha. Ni lazima usomee namna nzuri ya uandishi ya masuala ya fedha na uchumi. Hautakii kwenda kusomea masuala ya fedha, lakini kwa taaluma ya uandishi unatakiwa ufahamu mwandishi wa habari za uchumi na fedha, makala zake, habari zake huwa zinaandikwa kwa muundo na namna gani. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kwenye mafunzo au kwenye taaluma hiyo ukafanya maandalizi. Inaweza kukuchukua wiki moja, inaweza kukuchukua wiki mbili, inaweza kukuchukua wiki tatu, lakini ni muhimu sana kufanya hayo maandalizi. Yawezekana anayenisikiliza amebobea tayari, ameshafanya msingi huo wa maandalizi, ni mtaalamu tayari wa masuala ya fedha na uchumi, labda pengine ni mwandishi, unataka kubobea, mwandishi wa habari za sheria na habari za mahakama. Ni lazima ujifunze, ufanye maandalizi ya namna gani ya kuandika habari za sheria, habari za mahakama. Yawezekana unataka kubobea kuwa mwandishi wa habari za masuala ya afya.
Kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanakuta wamebobea kwenye section fulani, kwenye sekta fulani. Kwa mfano, mwandishi maalum kwa habari za afya ambaye ana afya, taarifa za afya za kiutafiti, taarifa za magonjwa ya kimlipuko, taarifa za afya ambazo zinaweza kujenga afya za wanadamu wanaosikiliza. Ili uweze kuwa mwandishi wa habari maalum kama hizo, ni lazima uwe na maandalizi ya namna gani taarifa kama hizi huwa zinaandikwa na miiko yake ni gani. Kwa hiyo ni lazima uende ukajifunze taaluma ile, namna ile ya uandishi wa ile taaluma, uweze kuwa specialist, uweze kubobea kwenye hilo eneo. Unaweza ukaamua kubobea masuala ya kidiplomasia, ukasema mimi nataka niwe mwandishi wa masuala ya kidiplomasia. Kwa hiyo unatakiwa ukabobee maeneo hayo, ujifunze namna habari za kidiplomasia zinavyoandikwa. Sio lazima uwe mwanadiplomasia, lakini ni muhimu kujifunza namna habari za diplomasia zinavyoandikwa na zinavyoripotiwa na miko yake ni gani. Ukishafahamu sasa unaweza kwenda kufanya hicho kitu. Maandalizi haya yote ndio yatakao kufanya ufikie yale malengo yako ambayo umeyatarajia. Na sasa hata kama ni muujiza uko tayari, wewe ni mwandishi wa kidiplomasia, unaweza ukapata sasa hiyo muujiza unayoisubiri ya kuchukuliwa au kuwa appointed kuwa mwandishi wa habari za Ikulu. Lakini huwezi kwa sababu tu unajua kusoma na kuandika tukakuchukua kuwa mwandishi wa habari za Ikulu. Haiwezekani. Ni lazima kuwe na maandalizi nyuma yake yanayokidhi yale mahitaji. Wanasema maandalizi yakikutana na fursa tunaita bahati. Mtu anasema huyu ana bahati sana, lakini hawajui maandalizi ya ile bahati. Kuna watu hata wanakuonea wivu hapo ulipo kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya mafanikio ulionayo, lakini hawafahamu sio kwamba ni bahati tu imejitokeza, kumekuwa na maandalizi pengine hata ya kumfahamu mtu fulani. Wewe umekwenda, umejiandaa, umekutana na mtu, umefahamiana naye, mmekwenda out, mmekutana na kitu gani pale. Maandalizi yale yanakusababisha wewe uweze kufanikiwa. Kuna mtu mmoja siku moja aliniuliza kwamba tukikunyang'anya fedha zote ulizonazo alafu tukakuachia tu $100, yani shilingi 250,000, utaifanyia nini? Utaifanyia nini? Mimi nilimwambia nitamtafuta mtu ambaye ninajua ana connection ya kile kitu ninachotaka kukifanya, alafu nitatumia ile shilingi 250,000 kumpeleka dina, akale pamoja na mimi, tukae tuongee chakula cha jioni, nimueleze shida yangu. Mimi nikitumia hiyo 250,000 kwa matumizi hayo, ni maandalizi yangu tosha kabisa ya kunipeleka kwenye yale malengo yangu. Lakini kuna mtu ana shilingi 250,000, yeye anang'ang'ana kwenda kufanya jambo lake badala ya kwenda kuiweka kwenye maandalizi yatakayopelekea kuweza jambo lile kutokea. Sasa watu wengi wamekuwa wakinyenyuka tu kwenda kwenye jambo lenyewe na kufanya jambo lile bila kuweka msingi. Nyumba yoyote isiyojengwa na msingi inabomoka. Kwa hiyo ukiniachia mimi $100, shilingi 250,000 kwenye hela zote ambazo niko nazo ukazichukua, kwa kweli nitaipeleka kwenye maandalizi ya jambo lile ambalo nataka kufanya. Sitaipeleka kwenye jambo lenyewe. Nimeshatoa mfano hapo. Kwa hiyo maandalizi kwangu ni ya muhimu kiasi kwamba ni priority, ni kipaumbele. Hata kabla sijaongea video hii, nimeiriheso hapa na timu yangu.
Tumeipitia, alafu ndo tukaanza kuirekodi namna hii, na kuna vitu vikaboreshwa. Lakini bila kufanya maandalizi yake, ukiamini wewe unajua kila kitu, matokeo yake yanaweza sikufurahishe. Kwa hiyo mimi nashauri maandalizi ni msingi wa mafanikio ya mambo mengi sana ambayo tumeyapanga kuyafanya mwaka huu na miaka ijayo. Kwa hiyo usiache kufanya maandalizi ya jambo lolote unalolifanya. Hata kama unataka kulala, tandika kitanda kwanza. Fanya maandalizi ya kulala. Kama unajua kwamba usingizi wako unaweza kuwa mzuri sana kwa kunywa glasi moja ya maji, kunywa glasi ya maji. Unafanya maandalizi ya kulala. Ukijitupa tu kitandani, utapata ndoto ambazo hukutegemea, kwa sababu hukuwa na maandalizi ya kulala usingizi ule. Kwa hiyo inakuwa ni mang'amng'amu tu, inakuwa ni vitu ambavyo havieleweki, ni kwa sababu hukuandaa kulala. Sasa kama usingizi unahitaji kuandaliwa, ni jambo gani lingine ambalo halihitaji maandalizi? Kila jambo, yawe ni mahusiano, iwe ni uchumi, iwe ni spiritual, masuala ya imani, lazima kuwe na maandalizi. Kuna watu wanafunga, kuna watu wanaomba, kuna watu wanafanya vitu ili vitu vitokee. Yote yale ni maandalizi ya kukupeleka kwenye mafanikio unayoyataka. Sasa kuna maandalizi ambayo ni ya kimaombi, ya kufunga, ya kufanya vitu vingine, lakini kuna maandalizi ya kitaaluma. Hata mnaowaona wachezaji mpira hao tunaowashabikia timu za Simba na Yanga kwa Tanzania, Manchester, Arsenal, Liverpool na Chelsea na Manchester City, zote Liverpool mnazozifahamu zote, muda mwingi wanafanya maandalizi, alafu wanacheza mechi dakika 90 zikizidi 120. Lakini mechi yenyewe ile ya uwanjani dakika 90 tu. Lakini ukiwauliza wametumia muda gani gym, wametumia muda gani uwanja wa mazoezi, wametumia muda gani kwenda kwa psychologist, wataalamu wa saikolojia kuwa shape psychology zao, kwamba hata goli likifungwa endelea kucheza, usikate tamaa, usishuke moyo. Benchi la ufundi, kuna benchi inaitwa benchi ya ufundi. Haya yote yanafanya maandalizi. Sasa kuna maandalizi yaliyopitiliza, kuna maandalizi kwa mechi zetu za hapa Tanzania zina maandalizi yake, lakini yote kwa yote, maandalizi ya jambo lolote, iwe game ya mpira, iwe chochote unachokifanya, hakikisha umeweka maandalizi ili uweze kufika kule unakokwenda. Na maandalizi ndio huwa yanachora ramani ya jambo lenyewe. Waingereza wanasema direction. Maandalizi yanaonyesha direction ya matokeo utakayoyapata au ya mwelekeo ule ambao unaenda. Unaweza ukakosea usipofanya maandalizi, unaweza ukajikuta umepanda meli isiyokwenda mahali unakokwenda, nikimaanisha kwamba umefanya jambo lile ambalo hukulikusudia, lakini limetokea wakati wewe upo. Kwa hiyo hata kuongeza direction, kwa maana hata ya kuweka focus, kuwa na bayana ya kile kitu unachokwenda kukifanya, ni vizuri kuandaa. Ukiandaa kinakutengenezea shape ya jambo. Maandalizi yanatengeneza shape ya jambo.
Kwa hiyo ili liweze, unaliona kabisa jambo langu limeandaliwa. Ukienda kwa watu ambao mafundi wanaoshona nguo, atachukua vitambaa vilivyo vizima kabisa, alafu anavikatakata kwa vipande kiasi kwamba ukiangalia wewe ndio uliopeleka kile kitambaa, unaweza ukaanza kuumia kwamba kitambaa changu kimekuwa vitambaa takataka. Lakini fundi anajua ili aandae mkono anatakiwa kate kitambaa kwa namna fulani, ili aandae bega, aandae kifua, aandae kiuno, aandae kitu fulani kwenye nguo ile, ni lazima akate mkato fulani. Kwa hiyo kitambaa kilikuwa kizima, lakini ili itokee gauni, ili itokee suruali, ili itokee shati, ni lazima maandalizi kwanza yafanywe kwa kukatakata vipande ambavyo hata havieleweki, lakini vikija kuwekwa kwenye muunganiko, kazi ikianza kufanywa, shape inatokea, matokeo unayaona. Na akikosea maandalizi, anakosea matokeo. Akikata kipimo vibaya, anatoka nguo ambayo haikutoshi. Ndio maana wanaoandaa wanaacha na provision kwamba iwe kubwa kidogo, hata anaweza akairekebisha ikiwa haijatosha vizuri, kwa sababu wanafahamu umuhimu wa maandalizi. Kwa hiyo sasa, mtu mwingine unaamka unataka kufanya biashara. Kwa wale ambao mnafanya biashara kama mimi, mnadhani kwamba biashara zenyewe huwa hazihitaji maandalizi. Unaamka tu unaenda Kariakoo, unaamka tu unaanza kutaka, mimi nataka nianze kuuza nyanya, unaanza kuuza nyanya. Lazima uandae ni wapi unakwenda kununua kwa bei ya jumla, kwa bei nafuu pengine hata kuliko washindani. Washindani wako wa kibiashara ni wakina nani? Ni maeneo gani wao wanashinda? Wewe ufanye nini cha kusaidia kuwa wewe, kukutengenezea identity yako utakaosaidia kuiuza? Ni lazima ufanye maandalizi ya namna hiyo. Lazima ufanye mchakato wa kimaandalizi wa kujua unachokwenda kukifanya. Kama unataka kuuza mazao yanapatikana mkoa gani, kwa bei rahisi kiasi gani, na kwa msimu upi. Maandalizi haya ukiyafanya kwa kina na kwa vitendo, ukija kuanza kuleta mzigo, watu wanashangaa mzigo kwako haukatiki, unatiririka tu. Unatiririka, kumbe una chimbo lako. Yawezekana ni China, yawezekana ni Mbeya, yawezekana ni Korogwe, yawezekana ni Mwanza, yawezekana ni Dubai. Wewe una chimbo lako, vitu vinatiririka tu, vinakuja, havikatiki, haviishi. Watu wanakushangaa imekuwaje, lakini hawajui muda ulioutumia kwenda kulitafuta chimbo, kuliandaa chimbo, na mazingira ambayo umeyaweka yaje yakuletee mtiririko usio katika, mtiririko usiopungua. Ni vizuri sana kufanya maandalizi ya kila jambo ili uweze kulifanikisha vile ambavyo unakusudia. Unaweza kuwa umepanga jambo kwa aina fulani, wakati unafanya maandalizi ndo unagundua kwamba kumbe vile nilivyokuwa mimi nimefikiria haiwezekani. Na wakati huo unagundua hivyo ni wakati unafanya maandalizi. Haujatumia gharama kubwa, haujatumia gharama ya kukusumbua, kwa sababu ukikosea ukaingia tu utapata hasara kubwa ambayo hujawahi kuona. Wakati ungefanya maandalizi, ingekwambia hicho kitu unachokitaka mkuu au mjomba hakiuziki, kilishapitwa na wakati. Hizo nguo unazotaka kuleta ziko out of fashion. Maandalizi yanaweza kukupa hiyo taarifa. Unajikuta hujaingia hasara, Hujadumbukia kwenye shimo usilolijua. Huo ndo umuhimu wa maandalizi. Sasa mwaka huu na malengo ambayo umeweka, tafadhali ni kuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji, bainisha maandalizi yake ni yapi. Tumia muda, weka muda sasa hivi. Baada ya kusikiliza hii video, weka muda sasa hivi wa kuanza kufuatilia maandalizi ya jambo hilo. Maandalizi ni pamoja na kama wewe huelewi, kuwatafuta watu wanaoelewa wakusaidie kukuandaa. Ni sehemu ya maandalizi. Usije ukasema sasa mimi sijui niandae nini. Kutokujua uandae nini, jua kwamba unahitaji msaada. Kujua tu kwamba unahitaji msaada ni sehemu ya maandalizi. Na sasa fuatilia sasa msaada wenyewe mpaka ufike mahali umepata weledi, uelewa wa kina kuhusu jambo hilo, na kwamba sasa inawezekana. Maandalizi huwa yanaenda mpaka stage ya juu kabisa ya maandalizi, inaitwa majaribio. Prototype testing. Unatengeneza muundo na mfano wa jambo lako, alafu unalijaribu. Kabla hujaingia, hujatupa kamtaji kako kote, hujachukua ule mtaji wako wote wa 100,000 umeutupia huko 200,000 milioni, unaanza majaribio ya jambo lile kwa kulijaribu. Hiyo ni level ya juu kabisa ya maandalizi, kwa sababu itakutaka ufanye kitu kama chenyewe lakini kwa saizi ndogo, ili utesti. Na hiyo mimi naipenda sana. Ukinipa kazi nakwambia nipe kwanza kidogo nijaribu kwanza, nitafanya maandalizi ya kina, alafu nitakuja kuchukua hicho kidogo kinachonipa, alafu baadaye nikiona inawezekana ndo ninakwenda sasa kwenye hali kubwa. Nakumbuka mwaka 2018 17 tulipewa tutume kama taasisi, tulipewa biashara. Tulibidi tukapata tenda, tukapata biashara. Lakini tukawaambia wale watu, badala ya kutupeleka mikoa yenu yote mnaofanya sita, naombeni mnipe halmashauri moja na yenyewe muigawe, nataka kipengele kidogo. Nilienda kuanza kazi hii Mtukula kule karibu na Uganda, lakini Tanzania upande wa Kagera, wilaya ya Misenyi pale Bunazi. Nilianza pale kazi kutesti kama hicho kitu kinafanya kazi kwa sample space ndogo. Nilijifunza vitu vingi sana kabla sijapeleka mikoa yote mitano. Nilikaa miezi mitatu, nikaomba uniongezee halmashauri nzima. Baadaye nikakaa wakaniongezea halmashauri zingine tatu. Baada ya miezi 9 wakanipa mkoa mzima una halmashauri 8. Baada ya mwaka mmoja nikaomba uniongezee sasa na mikoa inayofuata minne iliyokuwa imebaki. Na huo ndio uhalisia. Lakini nilishapewa mikoa mitano tangu siku ya kwanza. Nikamwambia mikoa mitano hii sisi ndo tunaoihudumia, naenda kahudumie. Nikamwambia hii kazi sijawahi kuifanya, ninahitaji kwenda kuithibitisha kwamba ninaiweza. Nikapewa sample space ya halmashauri moja na yenyewe ikagawanywa mara mbili ya Misenyi. Baadaye nikaongezewa zingine mbili, Ngara na Karagwe, zikawa 3. Baadaye ndo nikaongezewa halmashauri zingine 5 zilizobaki za Bukoba mjini, Bukoba vijijini, nikaongezewa na Biharamulo, Muleba, zikaongezwa pale zote halmashauri. Baada ya miezi 9, nilipomaliza mwaka mmoja, nimethibitisha kwamba kile kitu nimeweza kukifanya kwa mkoa mzima, ndo nikaomba mniongeze mikoa mingine, kwa sababu sasa level yangu ya mkoa imekamilika na nimethibitisha kwamba naweza kufanya. Tumethibitisha hilo. Kwa hiyo sasa ile mikoa mliotupatia mara ya kwanza tunaomba tuifanye. Baada ya pale, hata mtu akiwa na mikoa 10 tunaichukua kwa pamoja, kwa Sababu tayari tuna uzoefu, tuna maandalizi. Na sasa hivi Tutume tunavyoongea tuko Tanzania nzima, mikoa yote 33, bara na visiwani. Kwa sababu tunafanya sasa kwa weledi. Lakini tuliyapoteza mwaka mzima ndani ya mkoa mmoja. Sasa maandalizi kama hayo watu hawako tayari, wakiona tu fursa nataka ifakamie yote. Umepewa mikoa mitano nataka yote. Alafu yote unaharibu, unapoteza. Unaanza kulaumu watu. Wakati ukuchukua muda wa kufanya maandalizi kwa kina ya kutosha. Sio kila fursa ni ya kufakamiwa. Sasa mimi leo nimekuja kukwambia fanyeni maandalizi ya maono yenu yale makubwa mlionayo, ya segment, yagawe katika vipengele unavyoweza kugawa ili uweze kuyafanya kwa ufanisi. Ufanisi mmoja wa chini ukiwa mzuri inakupa nafasi kama ngazi ya kupanda ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne. Kufika Disemba 2025 au mwaka mwingine unaofuata utakuwa umeshakamilisha yale maono yako. Lakini ukiyafakamia yote sasa hivi mwezi wa kwanza, utajaribu, utajiona mtaji hautoshi. Kwa mfano ingetokea sisi tukasema tunataka mikoa yote, sisi tungewezaje kulipa staff wa mikoa yote kama hatujapata malipo ya mkoa mmoja? Kwa hiyo utakutana na changamoto nyingi sana kwa sababu unataka kubeba dude lizima. Lakini ukiligawa katika vipengele vidogo vidogo itakupa nafasi ya kuona hata hela yako ulionao 100,000 inatosha kujaribu. Lakini wazo ni la bilioni. Sasa ukisema bilioni, milioni 50, mimi naitoa wapi? Lakini kumbe majaribio ni ya 100,000 na unayo. Lakini hutaki kupita kwenye majaribio. Tafadhali sana, sasa hivi ni mwanzo wa mwaka unasikiliza hii video, ninaomba ujitahidi sana uweke maandalizi ya kutosha kwenda kwenye kina cha jambo lako, lakini hakikisha umeweka maandalizi ambayo yana mgawanyo wa kiutendaji, na pengine sasa uende level ya juu kabisa ya maandalizi ambayo nimesema na majaribio. Jaribu kwanza uone unapata matokeo yale ambayo umeyatarajia. Inabadilisha nini? Unahitaji kuongeza nini? Unahitaji kuboresha nini? Hii topic ni topic nzuri sana, ni topic inakuandaa wewe. Naweza nikakuandaa mpaka kesho, lakini niishie tu kusema isikilize mara zaidi ya mbili ili upate maandalizi mazuri ya matokeo yako unayotarajia. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana wakati mwingine, na uendelee kusikiliza video zinazofuata. Usisahau kushare na kusubscribe na kuwatumia wengine waweze kukuza show yetu. Show yetu ikikua inasaidia sana kuleta content nzuri zaidi hata ya hii. Karibu sana, uwe nasi siku zote.